Sababu kubwa ambayo inaweza kukufanya wewe ukaachana na mwanamke ni nini?
Kubwa sana. Ziko nyingi. Yani
Inaweza ikawa ziko mbili tatu, sawa?
cha kwanza kabisa uchafu.
Uchafu. Kweli.
Uchafu bwana, unajua yani uchafu cha kwanza, hicho ndio cha kwanza. Alafu cha pili uongo. Lakini uongo na unajua kuna uongo mwingine mtu anaweza akawa anakudanganya kwa sababu ya kuprotect mahusiano yenu na nini. Kuna zile bwana, uko wapi bwana, umeniweka muda mwingine, niko kwenye foleni mbali. Afanye vile kwa sababu ya kukuudhi. Anafanya vile ili asikudisappoint wewe, kwa sababu nia yake yeye ni kufika mapema ili msigombane. Lakini usio ule uongo kwamba yani kuna vitu fulani anakudanganya, yani kwamba labda anakuzunguka au kuna mambo anakuwa hayaweki wazi unakuja kuyajua baadaye au vitu vingi. Yani ni mtu fulani ambaye kwa sababu mtu muongo ambaye anakudanganya kitu bila sababu, yani hata wewe anakuwa pia hakuamini. Kwa hiyo anaja kwa hiyo uongo, uchafu na pia hivyo nadhani hivyo ndio vitu vikubwa kwangu sana.
Ni vitu vikubwa. Na relationship ambazo zimepita, unasema Vanessa ni watatu. Relationship ambazo zimepita, wewe ndio ulikosea ama waliopita ndio walikukosea? Ndio walikuwa sababu, chanzo?
Yani tangu nimeanza mahusiano yangu, tangu nimeanza mimi yani sijawahi, yani mimi siku zote mimi ndo mtu ambaye yani kama siachwi, yani siachwi kama na, yani kama siachwi kama nimezingua, yani wao wanazingua mimi nashindwana nao. Kuna girlfriend wangu mmoja alipata matatizo, tulikuwa hatujaachana, matatizo tu yalitokea. Baada ya matatizo kutokea, maisha mengine ikabidi yaendelee kutokana na matatizo alikuwa ameyapitia, na pia I was very disappointed kutokana na kitu ambacho lakini ilikuwa imetokea, imeshatokea, hauwezi jinsi ya kufanya. Nikaenda kwenye maisha mengine. Msichana wangu mwingine ambaye nilikuwa naye before pia ni yeye mwenyewe, yani tamaa tu zilitokea, tamaa fulani. Mimi nilikuwa nimeenda kusoma huko, akaenda maisha mengine, mimi nikashindwa bwana, acha nitafute na mimi mpunga. Kwa hiyo nikifika sehemu fulani nitanini, unajua? Kwa hiyo tukashindwana hapo. Msichana wangu mwingine watatu ndo nani? Ndo Vanessa. Kwa hiyo naye kuna vitu vilikuwa vimetokea, sasa hivi tuko pamoja. Kwa hiyo naye sijui itakuja kwaje, lakini siombei mabaya yote. Kwa hiyo mimi sijawahi hata siku moja kwamba mimi labda nimezingua, nimekamatwa, labda nimecheat, sijui nimefanya nini, nini, hamna.
Hivi ile wakati wa Fiesta na before taarifa zikatoka kwamba Jux na Vanessa wapo tena pamoja, ilikuwa ni kweli? Mlikuwa mmegombana kweli?
Kabisa.
Kweli?
Tumegombana miezi 8 bro.
Acha bana.
Miezi 8 tulikuwa tunaongea kama kuna kitu yani kuongea kama bwana kuna kitu fulani hivi nilikuwa nimesahau kwenye gari yako, naweza nikakipata, naomba uniletee sehemu fulani.
Bana.
Ndio tunaongea miezi 8. Yani ni hivyo, yani hatuongei kabisa, yani kabisa hatuongei, yani kwamba kipindi Vanessa amepata matatizo alikuwa ile issue ya Central. Alivyotoka tu pale mimi nikasafiri. Ilikuwa nadhani kwa mwezi wa pili ile, sijui wa tatu. Hatujaongea tena hadi mwezi wa 9.
Du.
Wa 10 ndo tumeongea. Tena sababu ya kuongea tulikutana kwenye tour, ndo tukaanza kidogo karibu karibu, ndo tukaanza kuongea nini, lakini kwa hatuongee kabisa. Yani ilikuwa serious kabisa, tulikuwa kweli hatuko pamoja
Na wakati mmerudi pamoja, kuna mtu aliwapatanisha, kuna mtu aliwaunganisha tena ama ilikuwaje mpaka mkakutana?
na kiukweli mimi nadhani ukaribu. Unajua bwana, sisi hata sababu ambayo ilikuwa imenini ni vitu tulikuwa vingi sana, yani mambo yalikuwa mengi. Hatupendagi sana kuongea hizo sababu, lakini sija cheat.
Yeah.
Kwa sababu watu sija cheat
Naona umekanusha kabisa kwanza kwa.
sija cheat tena, wanaweza kija nikani kitu kikubwa sana ambacho nafanya, yani hicho kitu ambacho sijafanya ni sababu tu zingine za nini ambazo tulikuwa tumepishana kidogo. Na mimi hizo sababu mimi pia zilikuwa zinanihusu sana upande wangu. Yani kulikuwa na vitu ambavyo mimi labda naviona hivi, yani kama ilikuwa kama imemchosha hivi. Lakini ingetakiwa itokee hivyo ili nijifunze. Kwa hiyo hiyo ndo sababu. Kwa hiyo tulivyokutana tulikuwa tumeachana ni, lakini kuachana kwetu tulikuwa tumeachana kwa njia ambayo wote tulikuwa tuna maumivu, yani hatujaachana kwa nini. Tena mimi ndo kabisa, yani mimi nilipungua bro kabisa. Na kama ulikuwa unaniona yani hata nilisha yani. Hata yeye mwenyewe alikuwa anafanya vitu vyake ndio, lakini kuna muda mwingine unamuona kabisa yuko hivi. So tulipata nafasi, tulikuwa tuonani kabisa. Kwa hiyo tulipata nafasi ya kuwa karibu kwenye Fiesta.
Kwenye Fiesta. Yeah.
Mimi naenda airport, natangulia, nafika, nakaa kidogo, anakuja, salimia tu mambo poa, naona tu noma watu wapo, lakini kila mtu na mambo yake. Mtu ambaye ni mshikaji wangu, yani unajua vi ni mshikaji wangu, kutoa tu nini, yani ni best friend wangu, mwanangu.
Yeah.
Kwa hiyo Yaani mtu anamshikaji wako kabisa, unaona kuna vitu unakuwa so, yani unakuwa so comfortable kabisa, yani unakaa nakaa kwa yani sasa hivi kwa tumeleana bati yani. Kwa hiyo inaenda mnapiga story, saa nyingine watu tunapiga story na watu. Akija huyo mtu story zinapungua, anapunguza moto. Kwa hiyo nakumbuka mara ya kwanza kabisa tunaanza kuongea. Kitu ambacho kilifanya tuongee. Nadhani tulikuwa kwenye basi tunatoka, ilikuwa Mbeya. Mbeya tulikuwa tunaunga Mbeya sijui na show gani Fiesta. Tumefika pale airport, wasanii tukaenda kwenye tour bus, wasanii wameingia. Mimi nikawa nimeingia wa kwanza. Kwanza nimekaa. Sasa wakati nimekaa hivi, basi kama limejaa, inabidi basi lingine lije. Vanessa alikuwa akaingia naye kwenye hilo basi. Alivyoingia tu yeye, mimi nikapigiwa simu kwamba bana Jux kuna nafasi huku kwenye hiyo gari, kwenye gari nyingine. Sasa alivyoingia tu yeye, mimi nikatoka. Sasa yeye kwa akili yake akajua ni mwenyewe anasema, unajua ananiangalia hata kama anaonyesha kama ajali ananiangalia. Kwa hiyo mimi nilivyotoka gari lingine, nikawa nipo. Kumbe ile alikuwa ameiweka, akaja kuniambia baadaye. Basi tumeenda tukafika hiyo sehemu ya show nyingine. Sasa kuna show nyingine pia tulikuwa tunatoka tunaenda kwenye interviews. Basi. Mimi nikawa naongea na Darasa nadhani. Nikamwambia Darasa, da, mimi na GoPro yangu lakini naona kama haifanyi kazi, nataka niitumie kwenye show kushoot. Vanessa alikuwa amekaa kwenye kiti cha pembeni hivi. Sasa sijui nimpe nani anirekebishie. Vanessa akaongea akasema unaweza ukampa MX. Umeelewa? Conversation ndio ikaanza, unaweza kumpa MX. Ah, nikaona I say leo nini tena hii? Mbona kama yani kama sio nini? Kabidi mimi naweza kumpa MX eh? Kaambia unaweza kumpa MX nini? Nikamwambia basi stories zikaishia hapo. Kwa hiyo tukawa tunaenda, kwa hiyo ikaanza nini, akatoka kufanya show, nikamsikia nikamwambia show yako kali. Kwa hiyo tukaanza hivyo hivyo taratibu taratibu, tunaongea tunaongea tunaongea. Lakini hapo pia show ya Arusha tulikuwa tunasalimia tunaongea, lakini ilikuwa noma zaidi kwa sababu show ya Arusha kama unakumbuka, alipanda kwenye stage akawa ana perform, akaniita mimi, mimi sikuenda kwenye stage. Watu walikuwa wanaita Jux, Jux, mimi sikuenda. Ile siku nayo ilikuwa noma, lakini nilikuwa sijui, mimi kuna akili yangu nilikuwa najua kabisa miezi 8 kwanza, yani hatuongei, hatufanyi kitu chochote, na hata kuperform na mimi sidhani kama anataka. Ni mtu ambaye hataki kuwa karibu na mimi. So sikudhani kama anaweza hata watu wapige kelele vipi kama anaweza kwenda kwenye stage ya Fiesta akaniita mimi kwenye stage. Kwa hiyo mimi nikaanza, nimeperform, nimemaliza. Mimi nikaaga watu, mimi nikaondoka. Natoka tu nje, yeye ndo tena niliangalia show yake kabla haijaisha, yeye ana perform, mimi nikawa nimetoka nje. Nikajua yani nje, kwa sababu kuna wasanii ambao wana perform mwanzo, kuna wengine wanaweza wakaondoka ili wengine wa nini, unajua inavyokuwa vile.
Yaani nje ya uwanja. Yeah.
So yeye ana perform nyimbo yake ya mwisho, mimi nilikuwa najua kabisa anamaliza nyimbo yake hawajui. Nyimbo inaanza kwa nyimbo ya mwisho, hamna tena kitu kinachoendelea. Kumbe mimi naondoka huku, yeye akamaliza show, mashabiki wakaanza kuita jina langu. Jux, Jux, Jux. Kila akiimba wanamwambia hamna, wanaita tu jina. Sasa ikabidi aniite sasa. Akasema bwana Jux naomba uje. Sasa alijua mimi nipo, mimi nilikuwa nishatoka. Mimi niko nje kabisa, unasikia naitwa huku.
Do.
Kusikia naitwa, Ray akanifuata, nakimbia, naambia Jux unaitwa wewe njoo. Sopo. Nakimbia, natoka huku nakimbia, nataka niwahi. Getini pale sehemu ya kufunga ule mlinzi kufungua anatetemeka afungue. Basi wameita, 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 wameita muda umeenda, akawa very disappointed akashuka. Kwa kana da jamaa ana roho mbaya. Yaani kaamua kunikazia, namuita yuko hapo nyuma backstage afu aje.
Ese.
Kwa hiyo ikazidi kuwa noma yani. Noma noma, ndio ikaenda tukaja kukutana, ndio hiyo habari ya GoPro akasema MX ndio ikawa mara ya pili. Baada ya pale akawa ongea na mimi tena. So tukaongea kuna hiyo siku ndo tukaanza kuongea taratibu. Basi unajua tena mazoea, mtu umezoea, tukaanza kuongea ongea ongea ndio kwa hiyo ndo tumepatana kwa hivyo tu karibu wetu na nini, ikatokea tukaanza kuongea. Yeah.
Bwana. Bwana safi sana bwana. All the best lakini. Kwa hiyo lakini ndoa fresh Mungu akijalia.
Bwana, siku zote nasemaga ukiwa na mtu au mtoto wa mtu ambaye uko serious naye, lazima mnafikiria future. Mipango hiyo tunayo. Mipango yote unasemaga hii sio mtoto sio nini. Ni mipango ambayo ipo kwa sababu mimi siwagi na msichana niseme kwamba kama nimeshatoa muda wangu kwamba nasemaga huyu bwana ni kwa muda tu au nini, no. Mimi nikiwa na mtu niko naye serious kabisa na kwa kabisa nafikiria mbele. Labda hatujui kesho yetu siku zote, labda Mungu yeye mwenyewe apange kitu tofauti, lakini mipango hiyo ipo.
Yeah.
Muda tu ukifika sisi huwaga tujifichagi, na hata tukiamua kujificha watu wataona. Tumeshafikia tena hatua tunajulikana na watu wengi, so wataona tu.
Okay.
Yeah.
Na dini haijawahi kuwa tatizo kati yenu nyinyi wawili?
Hapo
Hamjawahi kuwaza?
hicho kitu kiwazaga tunawazaga, nafika sasa hatua tunaona sasa hapa bwana itakuwa sasa tatizo, kwa sababu Vanessa Mkristo kabisa, mama yake ni pastor kabisa kanisani.
Yeah.
Nadhani unajua.
Nafahamu.
Mimi Muislam pia. So Hapo kuna kwa, lakini sometimes tunasema bwana itafika hiyo time sisi tunapendana. Na tunaamini mapenzi yana nguvu sana. Sasa hivi tuna vitu vingi tukisema sasa hivi tuache tu, kwa sababu tukisema tunafikiria hicho kitu hatuoani sasa hivi. Kwa hiyo tukifikiriaga sana, lakini naamini tu kitakuja kutokea kitu. Na naamini sana mapenzi yana nguvu sana. So lakini hapo sina jibu lolote la kukupa kiukweli bro. Yaani kusema kwamba hivi
Yeah, sio.